Wa West TV.
Billahi minashaitani rajim. Kwa jina naitwa Abduli Shaibu Ega aka GB64, ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba katika tawi la Karume Unstoppable, wekundu wa Msimbazi wa Karume Unstoppable. Nipo hapa kuizungumzia Simba yangu, naizungumzia Simba yangu. Simba leo ina mechi ya ligi, na Singida. Simba tayari katika ligi ya NBC tushacheza mechi 4. Leo tunaenda kuelekea kucheza mechi ya 5. Mechi 4 hizi, mechi ya kwanza tulicheza na Mtibwa. Tulicheza na Mtibwa tukapata matokeo ya goli 4-2. Mechi ya pili tukaja tukacheza na Dodoma tukapata matokeo ya goli 2, pointi 6, hizo goli 6, tumeruhusu goli 2. Mechi ya tatu tukaenda kucheza na Coast tukashinda goli 3-0, pointi 9, goli 9, tumeruhusu goli 2. Mechi ya nne tumecheza na Prison Mbeya tumeshinda goli 3-1. Kwa hiyo tuna pointi 12, goli 12, tumeruhusu goli 3. Leo tunaenda kucheza mechi ya 5 na mwalimu wetu bora Robertinho na kikosi chetu bora na utawala wetu bora na mashabiki bora wa Simba ambao wataenda kuisupport timu yao katika uwanja wa Liti Singida. Simba ni timu ambayo kwa msimu huu wengi wanazungumza mengi kutokana na wachambuzi wetu wa Tanzania jinsi wanavyoichambua Simba, wanavyojua wao, waandishi wetu jinsi wanavyoiandika Simba, jinsi wanavyojua wao, na sisi watu wa vijiweni tunavyoichambua Simba, jinsi tunavyojua sisi. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Simba inabebwa na nguvu ya mwalimu kwanza, na nguvu ya wachezaji, na nguvu ya uongozi, na nguvu ya mashabiki. Na hivi ndio pale unapata vitu vinne ambavyo vinaweza vikaifanya Simba ionekane kuwa bora miaka yote. Simba miaka yote inavyofanya usajili, huwa mara nyingi usajili wake unabezwa bezwa, mwalimu wake akiletwa huwa anabezwa bezwa, kikosi chake in general kwa jinsi kinavyoanza ligi huwa kinabezwa bezwa, lakini mwisho wa siku kwa sisi waelewa tunaiona Simba inaenda kufanya kile kitu ambacho wana Simba tunakihitaji. Kwa msimu huu mtani atatusamehe. Yaani in general mtani atatusamehe kwa sababu kwanza tuna mwalimu aliyekuwa bora. Umeelewa? Tuna mwalimu aliyekuwa bora ambaye anajua jinsi gani ya kucheza na timu ya aina gani katika pichi ya aina gani. Ndio mwalimu wetu sisi alivyo. Yeye hachezi kwa kukurupuka tu, yani kwamba leo naenda kucheza mechi akakurupuka tu akapanga kikosi hichi, yeye akacheza format hii, akacheza mfumo wa aina gani bila kuangalia mahitaji ya kiwanja yanahitaji nini, wachezaji wa aina gani wanahitajika katika kiwanja hichi, na mashabiki wanahitaji nini, na uongozi umempa target ya aina gani. Huyu ndo Robertinho. Kwa hiyo Robertinho huwa anaenda na vitu hivyo, anaangalia kwanza uwanja. Leo tunacheza na timu ya aina gani? Moja. Anakuja anaangalia tunacheza kwenye uwanja wa aina gani. Kwa hiyo ndo anaangalia na mahitaji ya timu yanahitaji nini. Point 3. Kwa hiyo anavyoingia pale yeye anajua sasa aingie vipi ili aweze akapate zile point 3. Huyu ndo mwalimu Robertinho. Sasa ukiangalia kwa leo, leo tunaenda kucheza na nani? Tunaenda kuangalia kucheza na Singida. Sasa hebu tuangalie previously. Sasa Simba ilicheza na nani? Simba ilicheza na Prison. Mwalimu aliangalia tumeenda kucheza na klabu ya aina gani Prison. Prison ni klabu ya aina gani? Inacheza mpira wa aina gani? Akaiona Prison ni timu ambayo inacheza mpira wa kukamia. Umeelewa? Kwa hiyo hapa moja kwa moja mwalimu anajua kabisa kwa sababu Prison wanakamia, nicheze na format ya aina gani, nicheze mpira wa aina gani, niingie na wachezaji wa aina gani. Akaangalia pichi, pichi ni Sokoine. Ni pichi ya aina gani? Inahitaji mpira wa aina gani? Unaona mwalimu huyu? Huyu ni Robertinho. Akaona kabisa niingie na mfumo upi? Akaingia akacheza na mfumo wa 3 2, umeelewa, 4 1.
Mbele pale akamsimamisha John Bocco. Umeelewa? Sisi tuna mastreka wengi, tuna Moses Phiri, tuna Baleke, tuna Bocco. Why Bocco? Kwa nini Bocco? Na hii tunamwangalia Robertinho hata tulivyocheza makundi mwaka jana. Tulienda kucheza na Uloya. Alianza na Baleke. Lakini when time being akaja akamtoa Baleke akaingiza Bocco. Ina maana hapa falsafa inafanya nini? Ina change. Huyu ndo mwalimu. Sio mwalimu unachezesha tu wachezaji tu mfumo huo huo, wewe unabadilisha wachezaji unafanya sabu tu, no. Yaani Robertinho ukimwona anafanya sabu, it means he going to change what? To change what? To change the format of playing. Anaenda kubadilisha style ya uchezaji na ndio maana anafanya sabu. Afanyi sabu alafu mfumo ukabakia ule ule, hapana. Wewe ukimwona Bocco anaingia au Bocco anaanza, maana yake mfumo anaotakiwa acheze ni wa mipira mirefu. Bocco ni mrefu, ana uwezo wa kwenda juu na watu. Umeelewa? Akaileta mipira chini akawapa wenzie, wenzie wakadistribute, wakaipa matokeo timu. Huyu ndo Robertinho. Kwa hiyo tunamuona kikosi alichoanza nacho pale. Alianza na Shomari Kapombe, akaja na Ali Salim, akaja na Shabalala, katikati hapa akaja na Kennedy, akaja na nani? Akaja na Che Malone Fondoh. Namba 6 akamchezesha Ngoma, namba 8 akamchezesha Mzamiru. Sawa eh? Pembeni akamchezesha nani? Akamchezesha kushoto akamchezesha Saido Chama, akaja namba 10, namba 9 akaja na John Bocco, kulia huko akamchezesha Kibu Denis. Umeelewa? Kwa hiyo mbele pale mtu mmoja alimsimamisha John Bocco. Umeelewa? Hawa watu watatu wa katikati hapa, Chama, Saido pamoja na Kibu Denis. Alafu katikati hapa Mzamiru na nani? Mzamiru na Ngoma. Alafu nyuma watu wanne huyu, Shomari Kapombe, Shabalala, sawa, Che Malone Fondoh na nani? Na Kennedy. Che Malone Fondoh yeye akawa kama sweeper, yeye kazi yake kusweeper. Umeelewa, na kuanzisha mashambulizi. Alafu Kennedy yeye ndo akawa clearer. Ndo akawa kama mtu wa mwisho. Kwa hiyo huyu ndo Robertinho anaendana na mifumo hiyo. Kwa nini Ali Salim sio Ayubu? Alimweka Ali Salim sio Ayubu, ina maana anaangalia aina ya kiwanja. Kwanza Ayubu ametokea wapi na Ali Salim ametokea wapi? Ali Salim ni Mtanzania, anavijua viwanja vya Tanzania vilivyo. Na uwanja wa Sokoine Ali Salim anaufahamu vizuri tu. Kashacheza, anakijua vizuri kile kiwanja. Lakini Ayubu akijui kiwanja cha wapi? Kiwanja cha Sokoine Mbeya. Yule ametoka Morocco, nchi ambayo ina viwanja 264. Ina viwanja bora. Kwa hiyo amezoea kucheza kwenye viwanja bora. Hata goli tulivyofungwa Zambia umeliona. Anaruka mpira unadunda kwenye kinundu, unaingia wapi? Unaingia wavuni. Kwa hiyo ndio maana akaamua amwanzishe nani? Amwanzishe Ali Salim. Na even today anaenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na Singida. Singida wanajulikana, tulishacheza nao mechi ya kwanza kwenye ngao ya hisani Tanga. Tumeona mpira wao waliocheza ni mpira wa kukamia, wa kupalamiana, wa kutumia nguvu nyingi, wa kutumia energy kubwa, wa kufikiana miguuni. Kwa hiyo leo Robertinho natarajia lazima ataanza na kikosi ambacho kinaendana na Singida. Yaani kila mtu atakula dozi, yani kulingana na nini? Na ugonjwa wake. Huyu ndo Robertinho. Uwanja tunaenda kucheza ni Liti. Liti sio kwa Lupaso. Liti sio Azam Complex. Liti sio Mohamed wa tano. Liti ni uwanja kama unavyoona Sokoine. Kwa hiyo kikosi kitakachoenda kuanza leo nadhani kitakuwa hakina tofauti na kikosi kilichoanza Mbeya. Ndio kikosi atakachoenda nazo, kwa sababu hata format sidhani kama atabadilisha format. Umeelewa? Format inawezekana ikachezwa ile ile format iliyochezwa nini Mbeya, isipokuwa atajaza viungo wengi katikati, kwa sababu Singida nao hagalabu wana viungo wengi. Kwa hiyo Singida anachojua leo atajaza viungo katikati, lakini Simba hawatoenda kucheza mpira tunaotarajia mashabiki. Na ndio maana kila siku wanasisitiza na anatoa elimu, mashabiki wa Simba msiendane na miamko ya upande wa pili. Umeelewa? Ndanda FC ya. Yaani Simba ibakie kuwa kama Simba, alafu kocha abakie kuwa kama kocha. Hivi jamani, kweli sisi tunaweza tukawa na uwezo wa kumkosoa Robertinho, wa kujua Robertinho amekosea wapi? Yaani tunawafanyia makosa sana walimu wetu, kwa sababu unakuta mwalimu yeye ameshaangalia sifa za Robertinho ushapewa. Ni mwalimu ambaye akiingia kwenye mechi kuikabili mechi, anaangalia pichi, anaangalia timu anaoenda kucheza nayo, alafu ndo anakupa kikosi cha kwenda kucheza mechi ile. Sasa wewe anapomwanzisha mchezaji, wewe ukaja ukasema oh, kwa nini pale amemwanzisha yule? Wewe bado yani huna elimu hiyo.
Huna taaluma hiyo. Yule ameisomea ile taaluma. Kwanza amecheza, pili amesomea ile taaluma, na kila kukicha anafanya refresh course kwa ajili ya kuboresha mifumo yake na kuendana na kasi ya mpira inavyotaka kwa sasa, kwa sababu mpira kila siku unafanya nini? Unabadilika. Kisichobadilika ni dini tu, waungwana. Bible iliyoandikwa tangu kipindi hicho na msahafu ulioandikwa tangu kipindi hicho ni hii mpaka leo. Wewe utabadilisha, tutaweka gamba leo linang'aa, leo utaweka gamba hili, utaweka kava hii, maandishi yale maandishi yatabaki yale yale. Yaani wewe hakuna utakachobadilisha mle ndani. Wewe utakachobadilisha mle ni typing. Umeelewa eh? Na aina ya kukilemba kile kitabu utaweka kwenye cover lina zipu, lakini dini zitabakia vile vile. Yohana itabakia kuwa Yohana, Luka itabakia kuwa Luka, Yosia itabakia kuwa Yosia, Korani itabakia kuwa Korani, Taurati itabakia kuwa Taurati, Injili itabakia kuwa Injili, Furqani itabakia kuwa Furqani, na mitume itabakia ile ile. Muhammad atabakia kuwa Muhammad, Musa ni Musa, Daudi Daudi, sijui umeelewa, Suleimani ni Suleimani. Hivi ndo havibadiliki, lakini mifumo ya mpira na staili ya uchezaji wa mpira inabadilika kulingana na wachezaji wanavyobadilika, kutokana na mifumo inavyobadilika. Na ndio maana mwalimu naye anafanya nini? Anabadilika. Kwa hiyo tuna mwalimu bora. Yaani nasisitiza tena, Robertinho ni mwalimu bora. Na nina vigezo, sio nakuja tu hivi. Wewe ukisema Robertinho sio bora, njoo na vigezo vyako. Mimi vigezo vyangu ninavyo. Robertinho mpaka sasa hivi ameshacheza, yani hizi timu tatu alizofundisha East Africa. Yaani pale Rwanda kaingia Lions Sport, ukija Uganda, ukija Tanzania. Robertinho ni mwalimu aliocheza mechi takribani 120 na kitu. Amesuru mechi 6 tu. Hajapoteza. Yaani kupoteza kwake alinyang'anywa point na URA. Katoa sare kanyang'anywa point. Lakini mpaka leo hii ninavyokuambia hivi, Robertinho hajafungwa. Sasa wewe sijui utakuja na kigezo gani? Kwa upande wetu wa Simba sasa ndo tunajinasibu zaidi. Tangu aingie nchi Robertinho kwenye ligi, kacheza mechi 20 na katoa sare hizo, sare 2. Huyu ni Robertinho. Umeelewa? Robertinho amevunja miko yote ya Simba. Yaani miko ambayo ilikuwa inaisumbua Simba takriban miaka 20 na miaka 50 na Robertinho ameenda amecancel yote ile miko. Ana mwiko kwenye mpira, yeye anachoangalia timu inahitaji nini kwa wakati gani na muda upi, ndio anachoangalia Robertinho. Na ndio maana akaweza kuvunja hii miko ya Simba. Simba leo ilikuwa ikienda Zambia, Simba hata kupata sare ilikuwa ngumu. Simba mara mwisho kupata matokeo Zambia ni mwaka 74. Anafungwa hapa 4 hapa na Mufulira Wanderers. Simba anaenda kupindua matokeo huko, ndio ushindi wa Simba only.